Anapenda Yusufu kuliko watoto wake wote, kwa sababu alikuwa ni mtoto wake wa uzeeni. Lakini upendo huu unamtia mashakani huyu kijana ambaye pia alikuwa ameanza kuotaota ndoto, na zile pia ndoto zilisababisha kumuingiza matatani, kumuingiza kwenye changamoto. Wakati mwingine akaota, akaona kwamba nyota zimeenda kumuinamia, migomba ya ndizi inamuinamia. Sasa wakasema, kwani unafikiri sisi tutakuwa mtumwa wako? Ushindwe. Wakamkemea kwa maneno yote mazito kwa sababu ya zile ndoto yake, kutia msumari kwenye kidonda. Amenunuliwa nguo, Biblia Kiingereza kinasema a coat of many colors, yaani nguo ambayo ilikuwa ni kanzu, sio kama hizi ambazo tunavaa siku hizi nusu gorogoro, ndefu ndefu ndefu, nguo ndefu alafu ya kupendeza, nasema tunic, a coat of many colors. Na ile nguo ilisababisha ndugu zake wamuonee gele, ndugu zake wamchukie, waseme basi huyu hafai, mbona yeye kanunuliwa nguo nzuri na sisi hatujanunuliwa nguo nzuri? Hapana, huyu hafai kuishi tena katika maisha haya. Wapendwa, kuna watu watakuchukia tu kwa sababu ya nafasi yako, hadhi yako katika jamii. Watakuchukia tu, watakuchukia tu kwa sababu umependelewa na Baba wa mbinguni. Wengine watakuchukia tu, watakuchukia. Lakini Mungu wa mbinguni ni nani? A coat of many colors. Ilikuwa imeonyesha kwamba Yusufu amepewa nguvu, Yusufu amepewa mamlaka, Yusufu amepewa vazi ambalo ni la kupendeza. Ilikuwa inaonyesha na kuashiria kitu ambacho Yesu mwenyewe angekifanya miaka mingine ambayo ilikuwa inatarajiwa. Yesu na Yusufu wana kitu ambacho kinafanana, kwamba nguo hii ambayo ilikuwa ni nguo nzuri, nguo iliyokuwa inametameta, hii nguo ilikuwa inaashiria matendo ya haki ya Yesu Kristo. Yesu Kristo alikuwa na nguo iliyokuwa inapendeza, nguo ambayo haikuzeeka. Wana wa Israeli walivaa nguo miaka 40 na nguo zao hazikuzeeka kwa sababu mavazi yao yale walipewa na Mungu. Yesu katika Agano Jipya alikuwa na nguo nzuri kiasi kwamba watu walipoing'ang'ania waikate vipande vipande, walisema hapana, hii nguo isikatwe vipande vipande, wacha nguo hii ipigiwe kura. 19, Yohana 19 fungu la 24. Basi wakaambiana, tusiipasue, lakini tuipigie kura iwe ya nani, ili litimie andiko lile linenalo, waligawanya nguo zangu na vazi langu wakalipigia kura. Haleluya! Yesu nguo yake pia ilikuwa inapendeza, inafananishwa na ile nguo ya Yusufu. Yusufu anafananishwa na Yesu kwa sababu tabia ya Yusufu ambayo ilikuwa inaangaziwa na lile vazi. Mashujaa wengine wengi wa imani ni watu walikuwa na doa, Lakini Yusufu anasimama kama mfano wa Yesu katika Agano la Kale. Yusufu anapojaribiwa na mke wa Potifa anakimbia na kumwachia koti. Yusufu anapojaribiwa katika nyumba ya Potifa kusimamia utajiri katika muktadha wa mazingira ambayo yalikuwa ni fisadi, Yusufu anasimama kidete, anakosa kuwa mfisadi. Ni kama vile Biblia inasema kwamba Danieli alipojaribiwa, Danieli 6 fungu la 1 hadi 3, Nebukadneza akasema kwamba an excellent spirit was found in Daniel, roho ambayo ilikuwa bora zaidi. Superlative inatumika, haitumiki comparative, superlative inatumika. Inamaanisha kwamba tabia ya Danieli ilikuwa kwa kiwango kile ambacho ni cha juu zaidi. Ndiyo sababu mfalme akamwamini kuliko watumishi wake wote. Yusufu anapokuwa amezingirwa na sanamu nyingi, Yusufu anakosa kuziinamia zile sanamu, kwa sababu nchi ya Misri ilikuwa ni nchi ya sanamu sanamu. Lakini anapokuwa anahudumia Potifa ambaye pia alikuwa anafanyia rais kazi, anakosa kuinamia zile sanamu, na daima dawamu akawa anakumbushwa kuhusu Mungu wa Israeli, kwa sababu wakati ndugu zake wamemuua, alafu wakatumbukiza kitambaa ndani ya damu wakapelekea baba yake. Baba yake alitamaushwa na akaamini mtoto wake amekufa. Lakini tunaona Yusufu anapoondoka kuelekea utumwani, anaendelea kuangalia nyuma kwa wivu, kwa wivu. Anasema ni heri hata baba yangu asingenipenda, ni heri asingenipenda. Kunipenda baba yangu kumenisababishia machungu haya yote ninayoyapitia. Anapoelekea Misri, anaona milima ya kwao inatokomea, matumaini yake yanadidimia hadi anafika utumwani. Yusufu anakumbuka hadithi ambazo baba yake alikuwa anasimulia, jinsi alikutana na malaika waliotengeneza ngazi iliyokuwa inapanda mbinguni na kushuka. Yusufu akasema, basi mimi nitaelekea, nitaegemea tumaini langu katika yule Mungu wa baba yangu, kwa sababu katika yule Mungu wa baba yangu mahali popote nitakapokuwa hata niacha. Yusufu alipokuwa pale Misri, Biblia inasema kwamba God's favor was upon him, upendeleo wa Mungu ulikuwa juu ya Yusufu. Potifa akaendelea kufanikiwa sana kwa sababu ya yule mtumwa ambaye alikuwa anaishi katikati yake, na kwa sababu hiyo akampandisha cheo, akasema sasa wewe hautakuwa mtumwa wa kawaida, wewe utakuwa kama mtoto wangu, utakuwa wakili wangu, you will be my steward. Akaendelea kunawiri hadi pale alikabiliwa na jaribu la kulala na mke wa Potifa, na tunaona jinsi anavyojitetea. Hajitetei aone kwamba atakosea mdosi wake, anasema hapana, nitafanyaje dhambi mbaya kiasi hii dhidi ya Mungu? Kwa sababu uchaji wa Mungu ulikuwa umejaa ndani ya moyo wake. Yusufu alipokuwa pale Misri ametumbukizwa gerezani, na kwa sababu Mungu pamoja na yeye, The character of God was in him. Tabia ya Mungu ilikuwa imejengwa, imefumwa ndani ya maisha yake. Mahali popote alipokuwa anaenda, Mungu alikuwa anamfanikisha. Akiwa tena pale gerezani, akafafanua ndoto kama yake ilivyokuwa. Wakasema, huyu sasa ni nani? Akaanza ametabiri kwamba kutakuwa na miaka ya shida, miaka ya njaa. Yusufu anaendelea kung'ara, anaendelea kung'ara kwa sababu baba yake ndani ya lile vazi alitabiri ukuu. A coat many colors, nguo ya rangi nyingi, nguo nzuri, nguo ya kumetameta, ili tuongoze wapendwa, ili tuongoze kama Yesu, hitaji tuvae nguo ambayo Baba ambaye anatupendelea, Mungu muumba wa mbingu na nchi, atatuvalisha. Kanisa la Kirumi liliteka himaya ya dunia na kuweka tamaduni iwe juu ya Biblia. Msomi mmoja na mwana matengenezo anayeitwa Martin Luther alileta kauli ambazo zilizaa uhuru wa kiroho kwa makanisa mengi duniani ambayo yanachukulia Biblia kama kanuni ya msingi. Mojawapo ya kanuni ile muhimu, muhimili mkubwa wa imani, akasema the just shall live by faith, wenye haki wataishi kwa imani. Akasema kauli nyingine ambayo inaitwa Scriptura, Biblia na Biblia yenyewe. Akazungumzia kauli nyingine ambayo inaitwa Tota Scriptura, kwamba Biblia mamlaka makuu. Akazungumzia nyingine ambayo inaitwa sola gratia, kwa neema peke yake. Akazungumzia kauli nyingine ambayo inaitwa sola kwa imani peke yake. Sasa kauli ya kuhesabiwa haki kwa imani, mwanadamu alianguka dhambini, alibaki akiwa uchi. Ndiyo sababu wakati anaenda kuta Adamu shamba la Edeni, Adamu ameanguka dhambini. Adamu akaulizwa, uko wapi? Adamu yuko uchi. Akaambia kwamba tuko uchi, mwanamke ulipa tunda uliotuka usile. Mwanadamu amebaki uchi, wameanza kujivisha jani. Mwanzo fungu la 8 hadi 9. Wamejivisha pale msituni, lakini pia wanapojivisha majani msituni, majani yanayauka. Akampea Adamu na kitabu cha Mwanzo 3 fungu 21, Biblia kwamba nina akachukua mnyama wa kwanza wawa akafanya kafara, akafunika Adamu na Hawa wao, akamtengenezea vazi la kwanza, sio kwa sababu alikuwa anastahili, kwa sababu ya upendeleo tu. Wote ambao hawajavika vazi la haki Yesu Kristo ni watu ambao wako uchi. Tunahitaji tumwendee Yesu tulie vazi, vazi linalopendeza, vazi ambalo Uwepo wetu wa vazi ambalo hatima kwamba sisi ni watu wa gani. Tunaona Yusufu anaendelea kunawiri sababu alikuwa na vazi. Tunaona anamtoa from nothing to something. Mungu anamtoa from ordinary to ordinary. Mungu anamtoa Yusufu from zero to Mungu anamtoa Yusufu from the dungeon palace. Mungu anamtoa Yusufu kutoka vumbini, anamuinua mahali ambapo palipotukuka, kutoka vumbini, from the ashes to beauty. Anamtoa kutoka majivu, anampeleka mahali kwa sababu ya lile vazi ambalo baba yake mpendelea akampa. Pia tukikubali vazi la haki ambalo ametuandalia, ng'ang'ania vazi lake pale msalabani, kwa sababu lilikuwa vazi zuri, kwamba pia ng'ang'anie lile vazi la haki ambalo Yesu tuandalia. Object lesson. Christ is with desire for the manifestation of himself in his church. The character of Christ shall be partly reproduced in his church. The of Jesus will be debate. Yesu, ninatafsiri maneno mafupi sana, kwamba Yesu hubiri kwa hamu na gamu kwa kuenezwa tabia ya uungu wa Yesu ndani ya kanisa lake. Tabia ya itakapokuwa iliwa ndani ya kanisa, kwamba ujio wa Yesu pili harakishwa. Ufunuo 9 fungu la 7, Biblia inasema ni Ufunuo 19 fungu la 7 na 8. Biblia inasema nahi tukalie tupe utukufu wake, kuwa harusi ya mwana kondoo imekuja, na mkewe amejiweka tayari, yeye amevikwa kitani nzuri ing'arayo safi, maana ni kitani nzuri hiyo ni matendo ya haki ya watakatifu. Bwana asifiwe. Ili tuongoze kama Yesu, sharti tuvae nguo ambayo ni matendo ya haki ya Kristo. Andiko libarikiwa kwa jina la Yesu. Tusimame tuombe. Sifu na Baba uishie juu mbinguni, tunakushukuru kwa sababu ya wema na fadhili zako katika yetu. Umeweka, umeinuliwa, umeadhimishwa, sababu tunatambua hakuna jina jingine tulilopewa mbinguni wala duniani ambalo kwalo kuokolewa kuwa kwa jina la Kristo peke yake. Wakati mwana ameanguka baki hana msaada, lakini kwa sababu ya kile alichokifanya pale Edeni ukamvaa uchi. Baba wa mbinguni, tunatamani kwa sababu ndani ya Yesu Kristo unatuvisha tena na kuandaa kama bibi harusi kwa ajili ya ujio wako mara ya pili. Tunaomba liwe Yako ijiunde ndani ya mioyo yetu, tuandalie kwa ajili ya maisha haya, kwa ajili ya maisha yajayo. E Baba wa mbinguni, tunaomba kwamba tuvalishe nguo ili tuende kuongoza kama wewe, kwa sababu duniani inahitaji watu ambao wamevaa, na kama haijavaa nguo haiwezekani tukawashuhudia wakaitikia mwito wao wako kama sisi wenyewe tu. Mapenzi yako hapa duniani mbinguni, katika jina Yesu tunaomba na amen.